Oi, mambo vipi wazee na wadau wa Director T-ROMMyx. Kwa mara nyingine tena tumekutana na mimi leo nimekuja kushauri, sijaja kufundisha, sijaja kukwambia maswala nini wa nini wa nini. Leo nimekuja kutoa ushauri. Ushauri unaweza ukaamua uchukue au usiuchukue, ufanyie kazi au usiufanyie kazi, lakini huu ni ushauri wa bure kwa watu wanaojitafuta kama mimi. Mimi pia najitafuta kama wewe. Kwa nini nikwambia pia mimi najitafuta? Kwa sababu moja, wasiojitafuta ni hao watu wazito. Labda tuseme director anayeshoot labda movie, labda tuseme movie gani, Huba, yule ajitafuti kajipata. Kwa ma content creator wakubwa wa Marekani hawa wajitafuta wamejipata. Lakini kwa mtu kama wewe unaojitafuta, mimi nimekuja kukushauri kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana. Kuna watu wamefanikiwa kununua cameras, kuna watu wamefanikiwa kununua vifaa vya production, lakini wanavyo ndani, hawajui wafanyie nini hivyo vifaa. Kama hawajui wafanyie nini, mimi nimekuja na suluhisho moja zuri sana ambalo litakusaidia wewe uweze kujua nini cha kufanya. Kwa sababu gani? Kuna mtu anakuambia mimi nimenunua kamera milioni 8 au milioni 10 au milioni 5 au milioni 3. Siwezi kutoka bila 700,000. Au mimi huwezi kuniita kupiga picha bila labda kunipa 500,000 au milioni. Sawa, ni kitu kizuri kujiwekea misingi yako ya kazi. Lakini kwa mfano usipoitwa na usipopewa kazi utafanya nini sasa? Utakaa nyumbani, utakaa nyumbani huna kazi. Tutaonaje kazi yako sasa ili tukushawishi tukulipe hiyo milioni? Ili tukulipe 500,000, tunaonaje kazi yako? Hatuwezi kuona. Kwa hiyo ndo maana kwenye Biblia au kwenye vitabu vya dini watu wanasema Mwenyezi Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Haijalishi kama wewe ni mtu wa kutengeneza vitanda kama ndugu yangu pale Legendi, mtengeneza sofa, mtengeneza dread kama huyo hapa, ni mikono yake, ni kazi ya mikono yake. Hujui nani ataona atakuja atampa kazi. Huyu hapa ni shoot hapa kashika kamera akatumia mikono. Ngoja nikupe story moja. Kuna mshikaji jina lake hilo hapo chini, nenda kaangalia video yake YouTube hapo. Huyo jamaa ni mzungu, anaishi Ulaya, lakini alifanya tour kutoka nchi anaoishi Ulaya kwenda South Africa kuenda mwenyewe kuenjoy. Unajua pia watu wanasema jamani, ma content creators tujaribugi kusafiri ili tupate exposure. Tuneni hata Kenya, Uganda, tuneni hata Mozambiki au Msumbiji, Ivory Coast. Yani tujaribu kusafiri safiri ili tuweze kupata exposure tofauti. Jamaa alitoka zake nchi ya kwao akaenda South Africa kwenda kutembea tu kujifurahisha. Wakati anaenda, unajua wenzetu wanapenda sana kutembea sehemu za baharini, baharini, baharini. Na yeye anamiliki YouTube channel. Na huwezi amini YouTube channel yake ina watu 100 tu, haijafika hata watu 1000. Jamaa alienda beach South Africa, kuna bahari nzuri tu pale. Kaenda beach, karusha zake drone, kaona kuna mapapa, kuna wale masamaki samaki wana luka luka, kawarekodi ile picha ya drone, kafanya for fun, unajua eh? Kafanya for fun, karekodi, kamaliza, kachukua content kaweka YouTube. Bwana, kumbe kuna documentary ambayo inatengenezwa ya BBC. BBC kuna vitu walikuwa wanavitafuta, kuna footage walikuwa wanazitafuta ambazo ni footage kwa ajili ya kuweka kwenye hizo video zao. Sasa zile footage wamehangaika kuzipata, wamezikosa. Ila wakati wanahangaika kwenye YouTube wakakutana na footage ya mshikaji. Sijui umenielewa? Footage ya mshikaji ambayo jamaa account yake subscribers zake ana subscribers chini ya yani ana 100 na hazijafika hata 200. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ile video ilikuwa kama dakika kama 3 hivi. Kwa hiyo wale BBC wameenda wakaona ile video wakahitaji. Unajua budget waliompa, wamemtumia email wakamwambia tunataka hii video yako, tunataka zile raw footage ambazo hazieditiwa. Budget yetu ni dola 10,000. Sijui unaelewa. Budget ni dola 10,000. Jamaa akawatumia akapata dola 10,000. Hebu imagine, ni kazi kaamua kwenda kufanya mwenyewe, na route ile au trip yake imetumia ni dola 1,800. Kutoka nchini kwake kukaa South Africa kurudi ni gharama aliyotumia ni dola 1,800. Kwenda na kurudi ndege katumia ni dola 300 300 kwenda na kurudi. Kwa 600. Kwa hiyo yani kapata hela zaidi. That's why nikija nikirudi kwenye msemo nakwambia Mwenyezi Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Ndio hiyo. Sio lazima utumwe, jitume. Ndio anakuambia usipojituma utatumwa. Ndio hilo, kuna watu wanatumwa na mabosi zao kama sisi ambao tupata nafasi ya kuajiriwa tunatumwa, na maana wewe pale unakimbiza ndoto ya mtu, sio ndoto yako. Kwa hiyo kama una vifaa, una vitu vyako vya kufanyia kazi, jaribu kutengeneza kitu kwa ajili yako. Toka nje, nenda kampige kuta. Hata kama kwa mfano sisi tuna soko zuri Kariakoo.
Kuna Coco Beach, kuna sehemu nyingi. Toka na kamera, kapige picha watu, edit, weka mtandaoni. Mtu akiona ataweza kukupa kazi. Mtu anaweza akaona akapenda kitu chako akaja akakupa kazi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilichokuja kukuambia leo. Kwa nini kazi hakuna sasa hivi? Kama kazi hakuna, unafanyaje ili upate hela? Content creator ndo kazi pekee ambayo unaweza ukafanya ukapata hela. Kwa mfano kuna hizi platform, kuna YouTube ambayo hii natumia yenyewe kuniangalia. Kuna TikTok, kuna Instagram, kuna social network kibao ambazo ukiweka content yako ni watu rahisi kuona. Mtu akishaona kama unafanya kitu kizuri unapata fursa. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo mimi leo nilichokuja kusema ni hicho tu ndugu zangu. Mna mavifaa, najua kuna watu wana vifaa. Mimi na rafiki yangu ana ready, ana makamera yote makubwa unajua, lakini kakaa na akalia tu ndani anapiga nao picha na post Instagram. Ya nini sasa? Umenunua kwa ajili ya kazi gani? Kuna watu of course wana hela, hawawezi kufanyia, wajua wafanyie nini, lakini unapopata bahati ya kununua kamera huoni cha kufanya. Jaribu kuwa mbunifu basi, kuingia mtaani, tafuta content zako, fungua YouTube channel yako, fungua social network zako, post, post, yani usijali kwamba haitapata views nyingi au itapata views chache hivyo. Kwa hiyo mimi huo ndio ushauri wangu kwa leo, kwa sababu imekuwa na watu wengi wakilalamikia hawajui namna ya kupata kazi, hawajui namna ya kupata deal. So kama unataka kujifunza zaidi namna gani ya kuweza kutengeneza pesa na kutengeneza pesa kutumia content, njoo ingia kwenye WhatsApp yangu, njoo nifuate, nitakufundisha na vitu vingi sana, nondo nyingi sana ambazo nikikupa mimi zinaweza zisinisaidie, lakini wewe zinaweza kukusaidia, kwa sababu kila mtu na bahati yake na kila mtu na vitu vyake. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Tukutane next time.